Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, nikukaribishe katika kipindi hiki ambacho kipo mbele yako ni kipindi cha michezo, na mahali hapa tupo uwanja wa Sabasaba ambapo kulikuwa kuna mechi ya nusu fainali ya kwanza ya mashindano. Timu ya Washashi leo ilikuwa inashindana na Black People, ambapo unaona kama hivi mechi inaendelea, lakini hapa kuna watu ambao tutawahoji kidogo tuone wameonaje mchezo wa siku ya leo na kuona maoni yao kuhusiana na mchezo wa siku ya leo. Kaka, mambo vipi?
Hapo anaambia.
Safi tu. Habari ya kuangalia mechi.
Tunashukuru, tunaendelea poa.
Labda umeionaje mechi ya siku ya leo?
Mechi kwa kweli ilikuwa nzuri na tunashukuru Mungu mshindi kapatikana.
Mshindi kwa siku ya leo katika hii nusu fainali amepatikana. Unadhani labda mshindani wake amefeli wapi mpaka akashindwa kupata ushindi katika siku ya leo?
Unajua mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo ukikosea, na pia bahati imo kwenye mpira. Kwa hiyo ukikosea hapo hapo wenzio wanafanya vizuri, lakini uzuri wake dakika 90 wameenda bila bila, 1-1, kwa hiyo wameenda kwenye matuta, matuta hayana mwenyewe. Kwa hiyo mmoja kakosa, basi wale jamaa wamepata zote.
Kwa namna hiyo unataka uniambie watu wote wameonyesha kwamba wana ubora wa kiwango na ndio maana wamekwenda kwenye penalti, si eti?
Of course mpira ulikuwa mzuri na ndio maana mpaka dakika 90 imeenda 1-1. Kwa hiyo mpira ulikuwa mzuri.
Sawa sawa, nashukuru sana. Na katika hizo timu mbili, labda wewe ulikuwa unashabikia timu gani labda?
Kwa kweli mimi sina timu kwa sababu mimi ni mwana michezo, kwa hiyo sina timu. Timu zote nilikuwa naziona mpira mzuri ndio niko upande huo huo. Kwa hiyo nilikuwa naangalia mpira mzuri.
Asante sana kaka.
Nashukuru.
Hapa kaka, mambo vipi? Fresh. Vipi, umeonaje mchezo wa siku ya leo?
Mpira ni mzuri sana.
Ni mzuri sana. Asante sana kaka. Kaka, mambo vipi?
Fresh ndugu yangu.
Kwema.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Vipi mambo yanasongaje?
Hivyo hivyo tu ndugu yangu.
Umeonaje mchezo wa siku ya leo?
Mimi bwana, kwa ujumla mechi ya leo japokuwa nilichelewa kidogo kuiangalia, lakini nimeona mpira mzuri, burudani nzuri, na tungependa michezo kama hii iwe endelevu kwa mkoa wetu wa Morogoro, isiwe kwa huyu tu Rasta ambaye Babu Chuli alioandaa ya mashindano. Sisi tushazoea wengine kuangalia burudani, hatuna sehemu za kwenda kama hivi, tunakuja tuna fresh mind, tuna relax, si unajua mechi ni nzuri tu, na siku zote katika mpira kuna asiyekubali kushindwa sio mshindani.
For sure.
Na tunakubali kwa matokeo yametokea, lakini hatupendi sasa vitu kama hivi vinapotokea maugomvi ugomvi, mpira ushaisha, wengine tunakuwa hatupendi vitu kama hivyo.
Kweli mambo ya fujo mpira ukishaisha anakuwa sio mazuri kwa kweli.
Ndio, simuona kama hivyo sasa. Sasa unakuwa unatukatisha tamaa tu kama sisi wapenda amani, kama hivyo kama hivyo ulipotukuta tumejitenga pembeni, ina maana vitu kama vile vinakuwa it make sense,
Kweli kweli kweli. Ah, kabisa kabisa. Sio vizuri. Kwa hiyo kwenye michezo manake tunatangaza amani, sio fujo.
sio fujo kutokana, unaona kama kwenye AFCON huko tunapoangalia wenzetu kwenye nani huko Masilia Mabundesliga huko tunaona mipira amani, yani watu wanaombeana amani. Sasa kama hivi sasa unataka ashinde nani? Na maana wote mshinde, ina maana matokeo lazima awepo, mmoja afungwe ili atoke, mmoja ashinde ili awepo.
Ah, kweli kweli
Inatokea kinachokubaliana na matokeo.
kabisa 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 kabisa. Asante sana kaka.
Asante.
Leo ndani ya viwanja vya Sabasaba kulikuwa na mechi ya nusu fainali ya kwanza kati ya Washashi FC na Black People ambapo mechi imemalizika kwa sare ya 1-1, lakini baada ya hapo wakaingia kwenye matuta Black People wakaibuka kwa ushindi. Na hapa nipo na kocha wa Washashi FC, hebu tuambie umeonaje mchezo wa siku ya leo?
Kwa upande wa mchezo dakika zote 90 mchezo umeenda vizuri. Wenzetu walianza kutufunga na sisi tukaja tukasawazisha dakika za mwisho, lakini kwenye changamoto ya penalty yoyote anaweza akaibuka na matokeo. Kwa hiyo sisi tumekubali kweli tumepoteza, lakini tutajitahidi siku nyingine zinazofuata kufanya vizuri zaidi.
Na ukiangalia performance yenu hasa kwa kipindi cha kwanza mpaka cha pili imeonyesha performance kubwa sana. Hebu niambie nini siri ya nyinyi kuperform vizuri hata kama mmeshindwa kupata ushindi siku ya leo?
Siri ya kuperform vizuri, sisi timu yetu kwanza tunachagua vijana wenye vipaji, tunaenda tunaangalia huyu kama anaweza akatusaidia na huyu anaweza akafanya nini. Timu yetu bila shaka ulivyoona ina vijana wengi wadogo, na mpaka hapa tulipofikia, kwa sababu bado tunajitafuta sisi, ipo siku tutajipata na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Bila shaka mwenyewe umeshuhudia timu hii au Washashi, tuna miezi 8 tangu tumeanzisha mambo ya kucheza, lakini mpaka sasa tumeshaingia hatua, tumeingia nusu fainali katika mashindano haya, lakini bahati mbaya Ama njema kwa wapinzani wetu imekuwa wao wamefanikiwa kwenda, sisi tumebaki.
Na ukiangalia mmecheza vizuri sana, hasa kabisa mimi nimeangalia ile situation ambayo mlikuwa mnatumia sana counter attack. Labda kwa kipindi kingine unaweza ukawaambia nini watazamaji wa NIYOPALU TV kwamba wafanye nini ili kuhakikisha kwamba siku nyingine basi mnafanya vizuri mwanzo mpaka mwisho wa kipindi na mnachukua matokeo?
Mimi wapenzi watazamaji wa online TV ya NIYOPALU, kwanza niwakaribishe kujua nini Washashi wanachokifanya pale Mji Mpya, na pili, katika mashindano haya tutajitahidi kuboresha timu yetu. Siku zijazo utafanya vizuri tu, mimi naamini, kwa sababu sisi Washashi tunasema lengo ni kuishi vizuri. Kuna siku tutaishi vizuri mji wa hapa Morogoro, mpaka wao watashangaa sisi ni Washashi ni watu gani. Oro ni ndugu zangu, niwashukuru kwa kampani mlioitoa hapa kuyarusha haya mambo online, watazamaji waweze kuona. Siku za usoni sisi Washashi tutakuwa na jambo kubwa zaidi la kufanya.
Mpenzi mtazamaji wa NIYOPALU TV, karibu katika kipindi chetu cha michezo. Siku hii ya leo tuko hapa katika viwanja vya Sabasaba ambapo kulikuwa na mechi ambayo ilikuwa ikiendelea mahali hapa. Hapa nipo na kocha wa moja ya timu ambayo imeshinda siku ya leo. Tutamsikia ataongea mengi, lakini atajitambulisha yeye ni nani na ni kocha wa timu gani. Kocha, mambo vipi?
Safi.
Habari ya mchezo?
Nashukuru Mungu.
Hongera sana kwa kupata ushindi siku ya leo.
Asante sana.
Hebu utuambie wewe ni kocha wa timu gani?
Mimi ni mwalimu wa Black People.
Huyu ni kocha wa Black People, timu ambayo imeibuka na ushindi siku ya leo. Ukizingatia kwamba mechi imeanza dakika 90 za kwanza wametoka 1-1, lakini baada ya hapo wameingia kwenye penalty na huyu ndio kocha ambaye timu yake imefanikiwa kushinda katika penalty. Hebu tuambie nini siri ya ushindi?
Asili ni kujiandaa tu, ni kujiandaa na kujua ugumu wa mechi na kuheshimu wapinzani.
Nimeona katika kipindi cha kwanza mmeanza kwa kuwafunga, lakini kipindi cha pili wao wamekuja wakarudisha lile goli. Hebu niambie ulijisikiaje wao walivyorudisha lile goli?
Niliumia sana kwa sababu sisi mechi zetu zote tunakuja na plani moja. Mechi yetu sisi inaisha kipindi cha kwanza, lakini imenisikitisha sana kwamba turudi kipindi cha pili energy imekuwa chini hadi wameweza kupata kusawazisha.
Na ukiangalia namna ambavyo wachezaji wako wamecheza, muda mwingine walikuwa wanacheza sana yani kwa kujidefend. Hii ilikuwa ni elimu ambayo uliwapatia kwamba muda mwingine wao wanadefend au ilikuwaje kwaje?
Kuna mpira wa vipindi vitatu. Kuna kipindi cha kwanza cha kucheza kutafuta matokeo, kuna kipindi cha pili cha kucheza kupoteza muda, kuna kipindi cha tatu cha kucheza cha kujilinda na ulichokipata. Sasa katika hayo yote uliyaona kwamba sisi tayari tulikuwa tushaongoza, sasa nikawaambia hatuna haja, kama hatuwezi kushinda tena basi tusifungwe, lakini katika mistake wakarudisha.
Okay, na labda kuanzia michuano hii imeanza mpaka sasa hivi imefanikiwa kufika katika hatua ya robo fainali. Kuna timu nyingi ambazo zilitamani kwamba wafike kwenye robo fainali lakini I mean nusu fainali lakini wameshindwa. Hebu tuambie kwamba changamoto zipi ambazo mmekutana nazo tangu mmeanza mpaka leo mmefika katika hatua hii kubwa ya nusu fainali?
Mashindano yalikuwa magumu. Kwanza kabisa tuwe wazi na tunashukuru Mungu kwamba tumeingia fainali, maana hii mechi haikuwa ndogo, ni mechi ya dabi, kwamba wote tunatoka sehemu moja, Mji Mpya, na tunaofahamiana. Kikubwa kwamba sisi tulikuwa tunawaheshimu wapinzani toka tumeanza huwa tunaheshimu wapinzani. Sasa inapokuja kwenye swala la pichi, unaangalia mpinzani wako anachezaje. Basi sisi huwa tunamsoma mpinzani dakika 10 tu za kwanza, ukishamaliza hapo na sisi tunakuja na game plan yetu. Hicho ndio kitusaidia.
Okay, unamwambia nini mtazamaji wa NIYOPALU TV kwamba ategemee nini katika mechi ambayo ipo mbele yenu ambayo sasa mtaenda kuonesha kama nyie ndio washindi wa mashindano haya au la? Hebu tuambie.
Yaani kikubwa kwanza nawaomba wapenzi wa mpira waje kwa wingi siku ya fainali, yaani waje kumuona bingwa. Black People ni bingwa wa Morogoro mjini wa kihistoria. Kwa hiyo sitegemei kama sisi tutapoteza hiyo fainali. Tunawaomba wajitokeze kwa wingi.
Mwenyewe ndio huyo.